Hawezi kila mara kupanga vurugu kwao. Kama Uvira ni yetu sisi Wavira, sisi Wafuliru, kwa nini kila mara tupange vurugu kwetu? Tulifanya vurugu za kubeba za kutosha MONUSCO Uvira. Ile vurugu iliua wa vijana watano, wake zao leo ni wajane na watoto ni mayatima. Nani anawalisha? Société civile, mairie, tajiri gani? Mimi niko najiuliza maswali 1000. Kwa nini vijana wa Kivira, vijana wa Kifuliru wawe wanapanga mambo ya kuleta vurugu Uvira? Au Uvira haiko kwetu? Kwa sababu mgeni, mnakumbuka habari ya Sulemani, wakati wale watu wawili wa mama waligombania mtoto mmoja, Sulemani aliwaambia leteni kisu tumkate. Yule ambaye alikuwa si mwenye mtoto alipiga makofi ya shangwe na kusema mkate, kila mtu atabeba kipande kimoja cha kiwiliwili. Lakini mama ambaye ni mama hasa alisikia matiti yake yanacheza kuona jinsi kisu kitakata mwanao. Na mimi niko najiuliza, kuna watu wako wa infiltre ndani ya Wavira na ndani ya Wafuliru, wako wanataka kujifanya Wavira hasa au Wafuliru hasa na walete fujo Uvira. Kitu kama hicho nataka kusema na wazee wa Uvira, ndalo na lusiku vitugo bigasimba mtwe. Hakuna siku mabega itapita kichwa, haviwezi kuwa. Hata mko mnasema oh, mtoto wa kwanza iko sawa na baba yake, mnipatie hiyo andiko. Maandiko inasema mtoto awe na hivi na baba yake na hivi, baba ni baba. Basi mwe mnatosha mesali zenye hazina maana. Mtoto ni mtoto na baba ni baba, inatosha. Nataka Rukobe alikuwa na rukaruka, acha niwapatie picha wazi. Leo vijana wetu wa Nouvelle Société Civile, mafikiri, nasema mafikiri, kijana wa Kifuliru wa Bashimbi kwao Kavimvira anaandika na anasema tutafanya mgomo baridi siku ya kwanza, na siku ya pili tutafanya sit in, tutakwenda kukaa kabisa pale na kufunga mlango wa maire de la ville asiingie mubiro. Mimi nilichukua barua, niliita wa pasteur, niliita bapadiri, niliita wafanyabiashara, niliita wazee wa Kifuliru, niliita wazee wa Kivira, niliita vijana wote wa Uvira. Nikawaambia sasa msikie mambo ya Mafikiri. Mafikiri anasema watu hawatafanya kazi sababu ya parkingi ya Rugenge na parkingi ya Kalundu. Mwenye alifanyaga zile parking ni mie Pasteur Kiza na administrateur wa Bunga Singa. Mwaka wa 2011. Baadaye nikaenda kumatunzo India. Niliporudia India, Wavira, Wafuliru, Wabembe, Wasonge wakaenda tena, tulishakamata watu mashamba yao pale Rugenge. Wale Wavira Wafuliru tena wanaenda kununua zile shamba, zile parcelle zigeuke za kwao. Wanazinunulia nani? Wananunulia serikali. Benye mashamba wanakuwa wanasema sasa, weye mlitukamata mashamba mtafanya parking.
Mnakuwa mnauzishia baraia wengine sawa sie. Ndio ile manyumba uko naona mule. Wakati mi siko, wakati wa mai mai yuko wanashuka Murugenge na Kavimvira kuiba watu na kufanya fujo. Serikali kaona vizuri iweke jeshi ingine pale juu ya kuchunga batu wenye yuko natoka Katonyera Shera pia kufanya fujo. Hiyo yote mnaijua. Sasa leo Mafikiri anasema tutoshe wasoda mule baende kule MONUSCO alikuwa. Mie ndio nilipana ile fasi. MONUSCO alipotoka, wapenda mjue, alituachia vitu ambavyo hatuwezi kuvinunua sisi Wakongomani. Na ni mie nilivipokea, ni kama makaratasi yapata hapa. Sasa tutaenda kuweka wasoda na mabibi yao mule, hawataharibisha vile vitu.
Sana sana kabisa.
Si vyote wataviharibisha.
Ndiyo.
Sasa tungali tunasema tutafute fasi ingine hektari moya, tununue miti, tununue mahema, yeye anajua hii. Kusudi tupatie general aende ajengeye mule basoda ili bakatoke pale Murugenge. Mafikiri anasema tuikale munyumba, tushinde leo, tusisike watu leo, tusisivuke watu. Hiyo ni kweli? Bazee wote mwa ile sale siku ya tatu ilipita, bali mkatalia, wanasema sisi vile vitu haviwezi kufanyika hata siku moja. Hakuna kosa ya mera, hakuna kosa ya general. General alisema mie nabambia niko tayari kutosha wasoda mule, lakini hatuyapata fasi ya kubaweka. Parking ni ya serikali, basoda ni banani? Na leo biko mumilima, biko wanapiganisha makanika. Kusudi makanika iko na mbinu afuke huku Uvira. Mesoda anasema hautafika, anaenda fia kule, anaacha bibi yake mule. Kisha kutane bibi yake mnamweka mbarabara.
Nyango ama.
Ilio ni ligambo yangakoleka mbandi.
Hapana kabisa. Hapana kabisa.
Mtu ni mfanyakazi wako, unamtuma misisi. Kisha yeye akutane mtoto wake na bibi yake uliwatosha mnyumba. Hakuna busara. Sasa na wazee wote wa muji Bwaja alikuwa ndani. Bapapa ya Kifuliru, Bakivira, Bamkonda wale walikuwa, bajene wote walikuwa mwa ile sana siku ya tatu. Banakatalia ule mtoto. Lakini mtoto anaweka kichwa kigumu. Sasa jambo la pili la essence. Ninasema essence, munajua kama essence ililunguza watu pale kule ku frontiere. Ni bongo kweli? Sigari ililungulia pale. Watu hawakukufa hapa.
Ndiyo.
Pastor, watu hawakukufa hapa. Si tulikuwa hapa kwa Ndovesa kujua watu.
Kabisa.
Essence haiko kitu ya kucheza naye. Barukove wale balikuya kwangu, msikie sasa. Na Sefu na Kiza Dogo, ba petrolier balikuya kwangu kulomba niwapatie okazio, fursa ya kubeba essence Bujumbura. Ebo ndio walikuya kwangu kulomba. Tukafanya réunion tena mule mule mwa ile sala. Nikabambia mubebe essence, lakini Uvira kusikosekane essence. Juu nasikia pikipiki yenye ilikuwa kusensa inakuwa 1000 francs. Nasikia pikipiki ilikuwa fasi ya 1000 inakuwa 2000 francs. Bakaniambia kwamba mzee usihangaike, tunakuasire kama essence haitakosa hapa Uvira. Tukapanga na bei kama 3850 ku litre moja. Juu lete anaiweka ku 4200. Lakini sie pale msari tukaiweka mu 3850. Na tukapanda karatasi ile ilionekana pale. Muwe na beba munaipanga mzuri isiuzikane hapa, nisisikie mnauzisha video moya munjia na mwende Bujumbura kwenye mlishapanga bei. Oh, mzee utuache hapa na sisi tunapata sasa kasoko kwa msana sisi tujiretrouver. Utakatalia ba operateur. Balipoenda byenye balifaidika Barukove na wenzao hawakuniambia, habaliniambia omundu akizileta ruhombo, lakini vyenyewe yuko kakizivileta. Sasa wapendwa, nilikuwa nakaa tena kwangu siku ya tatu, sikuendaga kanisani.
Mafikiri huyo huyo alikuya na banamuke kwa kidogo walikuwa 10. Bakule kwabo Kiromoni. Mzee na mwenye alibaleta mera ajue wangu. Mzee aba ba mama na huyu kordo banasema tukuone ili ubaruhusu na wao wanabeba essence. Nikawaangalia, nikawa mama, wewe unachuruzaga makaroti, wewe unachuruza mikate, wewe unachuruza makala, utabeba essence utaenda kulungula nanga tate tulibasinistre. Tanganyika natubeba manyumba, Nyangana natubeba manyumba. Mafikiri anasema ubasaidie papa pastor, ubasaidie kwa roho yako ya hekima, ubasaidie. Sasa hii roho yetu nayo ya kichungaji, si ndio inatuponza wema kumanyoko. Mimi nasema mbo na moyo mjifanye kikundi sasa, niwapatie barua nanyi mupeleke. Hapo deja gouverneur, vice gouverneur Bukavu anasema mwenye atabeba essence Bujumbura, kila bidon itakuwa nalipia $5. Bakabishana na Ligogo, mtoto wa mkuu yangu Ligogo, Baka John Ligogo, bakabishana naye mpaka mimi nikatoka hapana. Gouverneur acha babebe kwa ile $1. Asembo ile franc uwe naikusanya, lakini iko franga ya province. Nikasema hakuna shida. Mungu ananisikiliza wazee. Juu mtu akitaka kuua imbo yake na kitiguzaka sasa pata hapo usasi. Bale ba mama nilibambiaka hivi. Nilibambia bale ba mama pale kwangu. Mumahubiri ya Branham anasema hivi. Kuna bwana mmoja aliona kakuku kadogo kanalobana. Akakasikilia huruma, akaenda kukakamata. Aseme aende akatie karibu na moto kusudi kakauke kapone. Oli akaweke pembeni ya fu, akaenda kukachomeka mle ndani. Kale kakuku kakapasuka. Na mweye mutaenda kulungula kule. Msiye kuniuliza, ase baba leka koko mashida tatuwagenda na tugagaluka. Siku ya ine mimi naenda Bujumbura kumatunzo, nabo ile siku ya ine bananunua vya kwao, banalipa taxi ya leta, banaenda Bujumbura. Kufika kule bakalungula. Burundi kakamata ile maisasi yote. Sie tu tunahesabia bido 3500 makumi, 3650. Kumbe walishapitisha zingine mumagendo. Burundi ikapata habari. Kupata habari kwenda kwa makumba wote bido 6000 zinaenda. Si ndio kulungula nini ninabambia? Wakalungula juu nilibambia mtalungula. Mafikiri anakuya ku radio anapanda anasema tutaenda kuikala city ini kwa kubiro ya mere alipe zile franga za tax 17,000 na turudishie franga ya ile bido 6,000. Hiyo kweli ni haki au kunionea? Sababu niko Mlambo, niko Muvira, na ndio huko nasikia mambo ya ukabila. Huko naangalia mtu wa kosa gani ulifanya? Unajichunga, unajichunga. Hapa Mumulongwe sina deni ya mtu, sirendezaki binti wa mtu, sitongozaki bibi wa mtu, sina parcele ya mtu ya bure. Nikitaka parcele nanunua. Sasa nibafanye namna gani? Ndio maana wawivu ni wawivu na wafitina ni fitina. Sasa uambie watu bashinde nje. Ndio jana nawaambia cha kwanza batu yote a travers radio leo na wenye kunisikia, nashukuru sana population yote ya Uvira, tuipigie makofi kwa kuweza kukataa yale mambo yote ya bwana Mafikiri. Mwanacho wa Butabingo awe natubeba puta puta. Ha? Tutaonekana tungali wanaume kabisa. Kama ni kosa, hata wanaume wanaweza kuya, mzee ulifanya makosa hapa, ulifanya makosa, rekebisha hivi hivi hivi, na mimi nitabasikia.
Niliwaambia mambo ya manyumba hapa. Mimi sina besoin ya nyumba ya mtu. Lakini gouverneur akisema nibomole nyumba, mimi nitaiacha. Basi.
Na
Uganjombera busha. Na utapanda kumuti na utashuka. Sasa mimi niko pasteur. Na pasteur atashongwa munwe. Hata niko mdogo. Biblia inasema ninapaswa heshima maradufu. Kama nakuonea ndio pale Mungu ananipiga. Lakini kama natenda kazi, Biblia inasema iko pale. Kitu cha kwanza, hata uko pastor, hata uko diacre, hata uko nani, tuwatii wote wenye aseme tuanzie kwa mfalme, mkuu wa mkoa, wa magistra, kwa sababu wao ni watumishi wa Mungu.
Ndio.
Chef d'avenue, chef de quartier haiko mtumishi wa shetani. Atageuka wa shetani kama anaanza kufanya manyanga. Lakini kama anatembea sawasawa na neno na anatumia haki kwa kila mtu, ni mtumishi wa Mungu sawasawa na wale wanakaa pale. Kuna wamoya wanaangalia roho na wengine wanaangalia mwili. Ndio vile Mungu alifanya hata kabila mbili. Kabila la Wayuda ni wafalme na kabila la Walawi inahusika na ukuhani kanisani. Ni Mungu alipanga vile vitu. Sasa niko nawaambia, niko nashukuru sana kuona mumeelewa. Na leo sijui kwenye iko kera bunda ngamukumbi. We angalia wandugu wa jeni ni wami. Yulu kuna Mungu na duniani kuna nani? Niliambia generale jana saa 3 na komanda wa la polisi, watu wasipofanya kazi kesho ndio mtanijua niko nani. Saa 3 ya usiku walikuwa kwangu wote wawili. Niwaambia muhakikishe kwamba watu wa Uvira wamefungua duka zao, benki zao na wamefanya kazi zao. Hakuna mtu wa kuchelewa kazi juu ya mafikiri. Kama wewe uko na mabezo zako, unaona batu ya masociete civile biko wanakula franga za watu fulani. Kisha ana jana, na ninatangaza na mumwambie, na mtangaza leo, Pasteur Kashindi Kingakati ajue kwamba iko natafutwa na serikali. Wanaandika Pasteur Kashindi Kingakati. Jana usiku ndio alikuwa anagabulia watoto franga za kufanya vurugu mwa hii Uvira. Usifikiri kwamba, angalia watu, tunaona hapa tunaikala hapa. Watu wote leo ni baje ya secret, baje ya sécurité. Na umwambie nimesema na nimetaja jina lake. Pasteur Kingakati Kashindi. Ndio tunamtafuta na tutamkamata. Kwa sababu hauwezi kwenda kulipa watu franga kusudi wakiwa walete fujo. Na ya pili namaliza kusema ville morte maana yake hivi, hakuna kufunga barabara, hakuna kutembea mubarabara. Ni kusema kila mtu aikale kwake kunyumba. Mwenye anapenda kutembea atembee, mwenye hapendi kutembea aikae. Yeye ingekuwa vizuri angekaa yeye na bibi yake na watoto yake wanaikala kunyumba, na wengine wanatembea. Juu besoin zangu mimi haziko za kwako, na hatuwezi kubakia mubutumwa ya mafikiri. Mimi nakatala. Sasa mimi nawaambia nakatala, mwe bajeni msikie. Nakatala kama kuko kosa tumefanya kule, kamata kikundi wekako, munakuya tunaonana, tunatafuta solution ya pamoja. Kwa sababu trop c'est trop. Leo ni mtu mmoja anasimama, kesho hakuna kazi. Na wera usichinje. Utakula kwa nani? Oh, kanisa isiingie. Ha? Papa, uzuie ibada ya kanisa ya kuzika watu. Uko nani? Wewe ni Mungu, wewe ni nani? Na ninawaambia kwa kumaliza, Uvira hakuna watu mbili walivala drapeau.
Hata mnaona kiki pembeni yangu hakuvalaka drapeau. Ni mera ajua kunisaidia kumakazi na mwambia wewe unifanyizie kazi fulani, analeta ripoti. Drapeau ilivala mtu huyu Pastor Kiza. Basi munaona hapa kuna mtu kuna vichwa mbili. Na ndio kuvaambia Kongo iko na rais mmoja. Upende wewe wa Ensemble, usipende wewe wa Katumbi. President wa Kongo ni Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Upende ukatale leo, gouverneur wa Sud Kivu ni Professeur Jean-Jacques Purusi. Usirike, unune, upande ushuke.